Sababu kuchomwa maana yake zile ni emotional garbages. Wewe tayari unapokuwa na hisia hasi umechomwa. By the time unawaza mpenzi wako anakusaliti, tayari umeshachomwa. By the time unawaza maisha ni magumu, ushachomeka. Kwa sababu
Unawaza madeni, ushachomwa.
ushachomwa. Kwa sababu
Ndio kiama chako.
Ndio kiama.
sehemu yako ya kati ya mwili inafunga.
Mhm.
Sasa sehemu yako ya kati ya mwili ikifunga, unategemea nini? Haupumui, hauhemi, damu haisogei inavyotaka.
Mm.
Unategemea nini? Si tayari mchezo umeisha. Ushachomwa.
Yeah.
Wakati akili yako inafanya kazi kurudi nyuma, ishachomwa. Wakati unaamini kuna siku Yesu atarudi, ushachomwa. Wakati unajua Mungu ni baba na baba hazai,
Ushaungua.
maana uko confused emotionally.
Mm.
Maana yake kunakuwa na hofu kwamba kuna siku ya mwisho Mungu atahukumu watu. Tayari umechomwa.
Kwa kinachotokea ukumbi, watu wengi hawaishi maisha yaliyopo, wanaishi historia, wanaishi mambo yajayo ambayo nao hayapo.
Hayapo.
Hili neno linalokuja nasema New World Order. Yani inataka ituonyeshe kitu gani yani, maanake saizi ndo neno linatawala saizi.
New World Order.
Kuna vitisho, kuna nini huko.
Na wale wenzetu wale papa.
Yani wanataka kuweka mfumo gani ambao tufanye sisi tuwe na attention kuangalia New World Order.
Wenzetu wanaogopa papa.
Ndio ile nikasema kwamba unaposikiliza watu lazima uelewe wanazungumza in a figurative language.
Ndio. Na wanapigiwa kura na makardinali.
Umeona? Kwa unaposikiliza ile figurative language lazima ujue wanazungumza nini.
Mhm.
Unaposikia kwenye unajimu au numerology ikiwa unazungumza namba kama 6, maana yake wanamaanisha physical reality. Kwa unaposikia New World Order maana yake ni kifungo cha physical. Watu wazidi kuwekwa physical zaidi kuliko kuwa huru mentally.
Mhm.
Okay.
Kwa hivyo vinatengenezwa vitu vingi ambavyo vinakufanya ubezi zaidi kwenye your physical reality kuliko kwenye your metaphysical.
Okay.
Ndio maana
Kwa hiyo wanavyosema sita ya kwanza, sita ya pili, ya tatu. Kwa hiyo sita ya kwanza ni kwenye
ni kifungo cha physical.
ya tatu.
Zote inamaanisha 666 maana yake ni physical jail.
Ni jela.
He, mimi nikafikiri labda tunafunguliwa sasa kumbe ndo nimenyongwa zaidi.
Hakuna, ni kifungo. Ndio maana nimewahi kusema hivi na nyinyi nawaambia tena leo.
Mhm.
Ili vuguvugu ambalo mnaliona sasa hivi la watu wanaamka, wanaona kama makanisa yanawaibia, serikali zinawaibia, nini, historia wamechanganywa, yani wamevurugwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ili vuguvugu litaenda mpaka 2035 hivi.
Mhm.
Ikifika 2035, mark my words, kuanzia 2030 watu wataanza kuchanganyikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo kutakuwa na kuchanganyikiwa kwa uelewa.
Automatically.
Hadi kufika 2045 hapo yani watu wamekuwa mazombi.
Hmm.
Watu wanachanganyikiwa kwa kujua ukweli.
Sio, umenielewa vizuri?
Mhm.
Ili vuguvugu linaanza, lakini 2030, 35 watu watachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Watu wamefugwa kwa muda mrefu wakiwa wanatafuta sehemu ya kubelong, sehemu ya kuwepo.
Mm. Mm. Mhm.
Sio, umenipata?
Mhm.
Wawe na kitu cha kufuata, sio na uwezo wa kujitegemea.
Mm.
Wao wana follow something.
Sasa wakishaondoka huku kwenye dini, niambie watamtegemea nani?
Hapo sasa.
Watakuwa confused.
Lazima wachanganyike.
Maana wale wale mnao wakimbia wanawatengeneza mfumo mwingine wa kuwa confuse. Kwa sababu kama sasa hivi mwezi huu wote watu wote akili yote ilikuwa Vatican.
Dunia nzima.
Dunia nzima.
Papa ameenda, hata ambao ni Waislamu wanafuatilia papa, kafiri kabisa.
Na wewe tena.
Sio, umenipata? Kwa hiyo mtu hata mambo hayamuhusu anafuatilia kwa sababu yuko jela.
Kwa hiyo ukomo wake ina maana raia lazima wachanganyikiwe.
Kwa hiyo raia watachanganyikiwa, maana wale wanaojaribu kuwakimbia. Ndio maana pale nilikwambia Victoria kwamba usitake kubadilisha mfumo. Elewa mfumo ulivyokufuma, ufumue, alafu fuma mfumo ndani ya mfumo.
Mtakutana mifumo mfumuani.
Usitake kupambana na mfumo, maana mfumo utagundua unapambana nao. Kwa hiyo atakutengenezea mfumo mwingine. Utatoka chumba kimoja unaibukia chumba kile kile. Yaani mlango unabadilishwa unakuwa dirisha. Wewe unaona napitia dirishani, ukishuka huku ni chumba kile kile, umeingia ukuta mwingine.
Kwa ni kamchezo kama Matrix fulani.
Umeona? Ni mchezo. Na kwa sababu gani inakuwa hivyo? Ni kwa sababu watu wengi hawajapevusha upeo wao wa uelewa. Wamefugwa kuwa tegemezi, kumbe wanatakiwa kuwa waelewa.
Hebu toa mfano kwamba unaposema ujue mfumo na ujue unaufumuaje, yaani ufanye fanyaje. Kwa mfano, hebu toa kama mfano fulani kwamba wewe
Kwa mfano, napokuwa nasema usomi, tuchukulie usomi.
Kwa mfano tumesema Usomi sawa.
Au tuchukulie tulikuwa tunazungumza. Watu wanasema ndoa ni nini ya Mungu, wanaitaga nini?
Ndoa ni takatifu.
Ndoa ni takatifu, imebarikiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Mhm.
Swali unatakiwa ujiulize, Mungu ana ndoa?
Hana.
Hana. Yesu ana ndoa?
Hana.
Hana.
Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu ana ndoa? Hana.
Hana.
Wanawezaje kujihusisha na ndoa yangu?
How come?
Hapo umeungua.
Maana yake ni kwamba hapo umeujua mfumo, kwamba hapa kuna mahali nimepigwa, kwamba naambiwa watu ambao hawana ndoa wanahusika na ndoa yangu.
Mfumo.
Maana yake ni kwamba mfumo unaniingiza kwenye janga, halafu unanifanya kuwa tegemezi wa watu ambao hawana hicho kitu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Unaambiwa ndoa ni takatifu, uingie uwe mwanandoa takatifu. Lakini unapoingia kwenye ndoa takatifu, wale watakatifu hawana ndoa. Maana yake ni kwamba mimi nimesetiwa kwenye kitu ambacho hakipo. Kwa ndoa sio takatifu, ndoa ni utashi wangu binafsi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi sitakiwi kumtegemea Mungu, Roho Mtakatifu, wala Yesu wala Mtume Mudi, kwa sababu hawana hivyo vitu, mimi ndio ninacho.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana mimi ndio natakiwa nikiendeshe kwa utashi wangu, sio kwa maombi ya kutegemea wale wanisaidie. Sio kama nimeeleweka.
Hapo unafuma mfumo wako.
Kwa ukishajua mfumo, huo mfumo umenifuma, sasa unafuma mfumo wako kwamba hiki kitu kinanihusu mimi na yule ambaye naingia naye, sisi wawili. Kwa hakuna muda wa kumwambia fulani atusaidie, ni sisi wenyewe tuamue kusaidiana au kumalizana,
Tukishaingia
Mm.
wala hakuna mapepo. Sasa hapo ushajua huu mfumo umeniseti, wanasema ni mapepo, sijui ni shetani. Shetani hana ndoa. Hivi anawezaje kuingia kwenye ndoa?
mapepo yenyewe hayana ndoa.
Hivi mtu ambaye hajawahi kwenda jeshi anawezaje kuvamia kambi ya jeshi?
Ni ngumu sana.
Mm.
Ni ngumu.
Ngumu.
Ambaye hajawahi kuwa mwanajeshi kwenye hiyo kambi anawezaje kuvamia kambi ya jeshi? Pepo halina ndoa, linawezaje kuvamia ndoa yako?
Mm.
Si unaona huyo ndio problem. Shetani hana ndoa. Ulishasikia wapi shetani ana ndoa?
Mm.
Ila anawezaje kukuingia eti shetani amenipitia?
Linaposema kwamba labda ni ndoa, mtu amekaa na mtu ana ndoa yake, lakini anasema tendo la ndoa asipofanya hiyo amefanya sijui makosa kwa huyo mtu ambaye amtendei haki. Kwenye tendo la ndoa, kama ni mtu hajisikii kufanya hicho kitendo na ni ndoa, inakujaje tena hukumu ya kuambia kwamba huyu amekiuka misingi?
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Ndio maana mwanzo nilisema falsafa na maono yaliyowafanya watu wawe pamoja ni yapi?
Mm.
Kwa sababu kiuhalisia sio tendo la ndoa, ni tendo la makubaliano. Kama ni tendo, basi ndoa ilete tendo lake tulitende. Sio tendo la ndoa, yaani ni matendo ya miili ya watu wanaokubaliana. Sasa kama watu wameshindwa kukubaliana, makubaliano yasipokubaliana, wasemaje ni ya ndoa?
So
Umeona jela ambao watu wapo,
Kwa hiyo
Ndio.
hakuna kitu kinaitwa tendo la ndoa.
umehalalishiwa.
Maana wakati mnafunga hiyo ndoa, ndoa ingewapa na hilo tendo ili mkalitende,
Yeah.
Mm.
kwa hiyo isipo
lakini ni matendo ya makubaliano ya watu wawili.
mm.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio.
Ni makubaliano ya watu wawili. Sasa kama mnashindwa kukubaliana, wewe unasemaje eti amekunyima tendo la ndoa? Ni tendo la mwili wake, sio ndoa.
Imegoma. Hajajipanga. Subiri ajipange.
Wanaposema kwamba kwa mfano twende tu kawaida, tuko duniani bado hatujatoka.
Hatujakubaliana.
Wanaposema kwamba mwanaume asipofanya tendo kwa muda mrefu anapata tezi dume, hicho kitu ni kweli au ndio hiyo sasa?
Mimi nahisi ni wahuni fulani wanataka kuhalalisha vitu ambavyo nadhani hawastadi.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna story, unajua hata wapumbavu nao wanazeeka. Unaweza ukahisi ni jamaa moja lina hekima sana, kumbe ni mpumbavu tu, nywele zimebadilika rangi.
Mm.
Umeona? Kwa sababu tunaangalia logic ni ipi?
Mm.
Logic ni ipi?
Mm.
Mwanaume ana mbegu za kiume ili aendeleze generation.
Mhm.
Yeah.
Sio, umenipata vizuri?
Mm.
Mhm.
Sasa kama aendeleze generation, kwa nini kuzitoa? Hilo ni swali ambalo kila mwanaume anatakiwa ajiulize kwenye akili yake.
Mhm.
Kama aendeleze generation. Alafu kama wewe tendo la ndoa ndo linakufanya ujione mwanaume, then there is a problem. Kwa sababu wewe ni mwanaume hata kabla ya tendo la ndoa. Ina maana unatakiwa ujue namna ya kuhandle na kubalance mwili wako.
Mm. Mm.
Umenipata? Mimi najua wanaume wanapata tezi dume kutokana na mfumo wa maisha wanaoishi, alafu na contraction ya energy ambao wanakuwa nayo ambao haifanyii kazi. That's how it is, kwa sababu kuna uhusiano gani kati ya hilo tendo la ndoa na tezi dume? Yaani logic ni ipi? Maana tezi ni tezi. Yaani hilo tendo linazifanya tezi zinakuwaje?
Yaani wanachosema ni kwamba yani amekaa muda mrefu bila kutoa zile mbegu, kwa hiyo zinaweza zikamkaa huko zikamsababishia matatizo
Sio kweli, kwa sababu zile mbegu zinaweza kuwa converted kurudi kwenye uti wa mgongo na zikafanya kazi nyingine.
na zikafanya kazi nyingine
Hizo mbegu zinaweza kwenda kwenye magoti na zikafanya kazi nyingine.
ya msingi.
Hizo mbegu zinaweza zikawa chakula cha mwili mtu akifunga na zikafanya kazi nyingine. Maana ni chakula ambacho kinaamua kujitengeneza kuwa kitu kingine, kuwa tishu ndani ya mwili.
Na kwa mwanamke pia, na kwa mwanamke pia na
Sasa utaniambiaje? Na the same thing kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke biologically ana siku kama 2 au 3 tu
ambazo zinamfanya awe kwenye hiyo hali.
awe kwenye peak ya kutaka kufanya hicho kitendo. Wakati anataka kushika ujauzito, sijui wakati anafanya kama siku 3 I think. Hizo nyingine zote anajitoa tu mhanga kwamba basi tu sasa.
Kwa hiyo yale maneno ya wanaume wanasema yani mwanamke afanye tendo la ngono kila siku ni muuaji.
Si kweli, si kweli, si kweli. Sio lazima afanye kitu.
Kwa hiyo ni kuhalalisha.
Ile ni nadhani ni addiction na nadhani ni kujiendekeza. Sio kwamba ni uhalisia. Ni kujiendekeza kwa sababu hata mwanaume kuna kipindi nadhani ni siku kama 2 au 3 kwenye mwezi tu ndiye anajisikia hivyo.
Mazoea
Sio kila siku.
Hizi zingine zote anajilazimisha.
kwa sababu
Kwa hiyo kuna
Kwa wanaume wanasema muda wote.
Hapana, si kweli, si kweli.
ili kwa ajili ya akili
Si kweli.
kila baada ya dakika 7 mwanaume anahitaji kufanya hicho kitu.
Basi ngoja ngoja.
Ni
Yeye ni muuaji.
Sasa tuulizane swali. Mbegu za kiume zitengenezeke zinachukua masaa 72, hizo ni siku 3
Anajiua.
mpaka zitengenezeke
mpaka zitengenezeke.
Sasa upuuzi, mbona unachoka?
Ni siku 72. Hebu imagine masaa 72. Sasa kila baada ya dakika 7 hiyo ni pampu ya malori.
Yaani kwamba kwa hiyo ndio maana wanasema mwanaume awe na wake wanne au wawili, kwa sababu huyo
au kwamba awe anachuja anatoa.
Na ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema, wanazeeka mapema kwa sababu yale maji maji hayatoki kila, hayataki kutoka kila muda.
Mimi nachoelewa mimi kwa upeo wangu, najua mbegu zile, the more mwanaume unazitunza kwenye mwili wako, the more unakuwa smart in your mind.
Kazi yake.
The more una lose, the more unakuwa weak, unakuwa fala.
Yaani fara kichwani, fara kila kitu.
Yaani uwezo wako wa energy kwanza unapungua na utimamu wako wa akili unapungua, yaani una lose confidence, kuna confidence fulani inapungua ndani yako.
Wa kureason.
Lakini the more una keep zile mbegu, the more unakuwa strong. Kwa uelewa wangu mimi.
Imeandikwa kwenye Biblia.
Sio, umenielewa? The more unatunza zile nguvu mbegu, the more unakuwa power. Bahati mbaya mimi nimecheza hii michezo ya kurusharusha mikono na miguu. Tumeipata?
Yeah.
Mtu ambaye ametoa mbegu sana hawezi kufight.
Hata kwenye mpira, si ndio maana kuna kambi.
Hawezi kupambana, ndio.
Kwa sababu ngumi haitoki mkononi, ngumi inatoka hapa kwenye kiuno.
Inatokea huku ndo anakuja kulilisi huku.
Yes, tunaporusha punch, punch haitoki hapa, punch inatoka hapa. That's why tunapiga push up a lot ili sehemu iwe strong, kwa sababu hapo tunatoa punch. Sasa nikiwa natoa mbegu sana, na maana hiki kiuno kimekufa.
Kwa punch haiwezi ku
Punch haiwezi kutoka, hata ikitoka haiwezi kuhiti kakudhuru, inatoka tu kama nini, kuku anarusha mabawa.
Ndio maana nimesema, ndio maana hata kwenye klabu hizi za mpira wanawekwa kambi.
Yes. Hata teke unaporusha teke, teke halitoki mguuni, teke linatoka hapa kiunoni.
kiunoni,
That's why mtu ana train zaidi kiuno, kwa sababu hapo ndo kuna power. Sasa ukiwa umetoa mbegu, ina maana uti wa mgongo ule umeudrain. Kwa kiuno kinakuwa kinakakamaa. Ndio maana unasikia wanaume wengi baadaye anasema nasikia kiuno kinauma, nasikia magoti yanauma.
Okay.
Na ni aibu ukisikia mwanaume anasema hivyo, ni sawa usikie. Yaani ni aibu ukisikia, by the way. Magoti yanauma, kiuno kinauma, mgongo unauma, unajua tu huyo yaliyomo hayamo.
kiuno kinauma, changamoto
Kwa hiyo hii kweli ni vitu ambavyo ni kinyume.
Ninachoelewa mimi ni kwamba mwanaume kama kweli anataka kufanya hilo tendo lazima ajifunze aidha kupunguza wingi wa kutoa mbegu au kutokutoa kabisa.
ili kuskip na hiyo energy awe nayo.
Na kama anazitoa ina maana kuwe na umri. Unajua tunaendana na umri. Mtu wa miaka 20 kushuka chini hawezi kuwa na mtu wa miaka 30 kwenda juu au mtu wa miaka 40 kwenda juu. Ni watu wawili tofauti.
Huwezi kuwa sawa.
Yes. Kwa hiyo lazima ujue ni wakati gani anafanya kitu ili kiwe kitu gani. Na lazima na kingine ambacho kinakuja shida ni kwamba mfumo hautufundishi kuelewa kwa nini tuna hivyo viungo, kwa sababu ukiangalia viungo vya mwanaume vina pati tofauti na kila pati pale ina kazi yake tofauti. Pati ya chini si sawa na pati ya juu, si sawa na pati ya mbele, kila pati na sehemu yake.
Sasa mtu anaposema let's say amenyimwa tendo la ndoa, amenyimwa wapi? Unajua ni kwa sababu katika jamii zetu vitu kama sexology ni vitu havifundishwi, ni public.
Kabisa, ni
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kama tabu, lakini ni vitu mimi nadhani inatakiwa watu wafundishwe, ni public,
siri wafundishwe.
Wajue, waelewe.
wajue.
Jana na yangu ilikuwa
Na hakika hata wanaume wakijua hawatashangaa kinachozungumza, kwa sababu kama uume una partition, uke una partition. Kwa hiyo sio kila wakati unafanya tendo la hiyo unaita la ndoa, unafanya kwa sababu gani?
Mm.
Maana kuna watu wengine wanafanya hilo tendo la ndoa kama mwanaume anazidisha, anaugua ugonjwa wa pressure. Si kama wanajua.
Yaani pressure.
Akizidisha kufanya sexually mara kwa mara.
Yaani kuna engo akiwa anafanya anazidisha, yeye anajitengenezea ugonjwa wa pressure.
Mm.
Umri, kutegemea umri.
Wengine anajitengenezea kiharusi.
Inategemea na umri lakini.
Umri wowote ili mradi moyo wako unasukuma damu.
Na kwa mwanamke anasema, kwa mfano kuna wanawake labda amefiwa na mume wake, amekaa mjane siku nyingi, baadaye akaenda hospitali anakuwa na matatizo kama yani sehemu zake za uke zimekauka, yani inakuwa kama kitu kimekauka kabisa. Kwa hiyo nilishawahi kuona wanamshauri mjane mmoja akamwambia, bwana wewe unatafuta angalau jamaa yako fulani asaidie saidie sehemu, yani itakauka, sio utachanika. Sasa hii kitu kina ukweli gani?
Mimi si nadhani huyo ni mgonjwa. Huyo ni mgonjwa, labda alikuwa na michezo yake binafsi. Kwa sababu ni kitu ambacho ni impossible, kwa sababu wanawake they are too emotional.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke tu akiwa na ile emotional attachment na yeye mwenyewe, kila kitu ndani ya mwili wake kinakuwa softened.
Mm. Okay.
Shida ni kwamba wanawake, labda wao madaktari wa kumwambia ukweli, wale Victoria alikuwa anasema wale watoto wa Rockefeller,
Mm. Mhm.
kila mwanamke ana emotions, yaani maana yake ana uwezo kusoften mwili wake.
Mm.
Shida tu kwenye jamii ambayo imefundisha wanawake kuwa wanawake wa kiume. Kwa hiyo wanawake nao wanapambana kuwa wanaume, magangster, wakati wenyewe ni wanawake. You are soft beings. Endelea kuwa soft. Sasa mwanamke hivi siku hizi akiwa soft alivyokuwa designed, anaona kama vile ni udhaifu na mapungufu, naye anataka awe gangster.
Awe mgumu.
Unajuaje kama uko soft and au hauko soft?
Hata ukiwa unaongea tunajua uko soft, ukiwa unatembea tunajua uko soft au umejidai kuwa gangster.
Unajua umekuwa mgumu, nunda.
Mwanamke anaongea kwa, tunaongea kwa pose. Sio, umenipata?
Mhm.
Lakini siku hizi wanawake hawaongei kwa pose, wanaongea kwa sauti.
Yeah.
Ni nini kimempiga?
Ninavyojua mimi, mwanamke anatakiwa hata akiongea ndani asisikike nje.
Mhm.
Asikike ndani huko.
That's why mwanamke akapewa sauti ndogo kuliko mwanaume.
Yeah, yeah.
Sio mzito.
Sisi ndo tumepewa bass, sauti kubwa,
Sio mzito.
Mm.
kwa sababu ya defense, kwamba ukizungumza viumbe vingine vya jinsia yako vinasikiliza, pale kuna
Kizungumza mtu anakusikia.
Kuna simu.
himaya inalinda.
Yeah.
Lakini wewe unayetakiwa kulindwa, sauti yako haitakiwi kusikika hata nje.
Hata kidogo.
Wahindi nadhani ni moja ya watu wanafundisha wake zao. Ukienda huko pwani, wamama wa kipwani, wale wamama wa kizamani wamefundishwa, wanajua.
Mm. Mm.
Wakiwa wanaongea ndani nje unasikia.
Mm.
Unaona yule dada nilikuwa nimekaa naye kwenye gari jana. Sasa alikuwa anaongea na simu, nilikuwa nasikia. Mimi mwenyewe nimekaa naye hapa simsikii. Nasikia manukato tu ya marashi yaliyojipuliza.
Basi.
Hadi nikamuuliza, dada, una meno?
Mhm. Anavyoongea.
Mimi ndo naongea hivyo jamani.
Lakini huyu mwingine wa huko nyuma, Mbeya moja.
Mhm.
Halo! Unipokee tu huyu.
Wachokonozi.